Hello, this is Echnaton speaking. Now I stay in Zanzibar, this beautiful island in the Indian Ocean. And this day I invite you coming with me for an interview with a very special woman here in Zanzibar. She is a medicine woman talking Kiswahili, and she is called the Mother. And I'm very happy staying with her and knowing something about her impressions and her feelings about this special pandemic time. So welcome and let's go. I'm just coming here from Germany to say greetings from Germans, and especially I'm here in the case of the pandemic, of what is happening now in the world, and the special thing I am here in Tanzania is that your president Magufuli, he takes a special way of dealing with Corona. And maybe you cannot imagine, but in Europe and many other countries now, many people are full of fear, very, very afraid of this pandemic, of this Corona pandemic. And yeah, maybe we make small sequences. Yes? Okay, so we have a translator here. It is George here. Welcome, George.
Asante sana. Anasema yuko hapa kutoka Ujerumani, ameleta kama salamu za Wajerumani. Kwa hiyo yuko hapa, anafurahi kuwa hapa, lakini anachopenda kukijua ni kutokana na hili gonjwa la corona na ni jinsi gani rais wetu anavyoweza kukabiliana nalo, kwa sababu kuna baadhi ya nchi nyingine wamekuwa katika hali ya wasiwasi kubwa.
Okay.
Ya ugonjwa huu umetokana na matengenezo. Umetokana na matengenezo ya kijinsia kibinadamu na matibabu ya kizungu hauwezekani hata siku moja, isipokuwa kuna mambo ya kidini ya mitishamba, basi ugonjwa huu unaweza ukatoweka.
Okay, she said that what she believe that this pandemic is not, it's like have been made by people. So if it's made by people, so by going hospital, okay, it's fine, it's gonna help. But what he believe, you're gonna be you if we're gonna use, if we're gonna believe on God and you're gonna use the local medicine, this we're gonna solve the problem. What she's believe.
Thank you.
Yeah.
Thank you very much.
Asante sana.
In Germany and in the Western world, many people are believing in science and classical medicine, not in natural medicine. So in the Western world, many people don't believe in natural medicine, neither they do in God, and they trust in God. Maybe you can translate. Yeah.
Anachokisema kule nchi za magharibi zinaamini magonjwa, zinaamini madawa ya kutoka mahospitalini, yani naamini wanasayansi, hawaamini haya madawa ya asili. Na sasa hivi pia wapo wanaomwamini Mungu, lakini wanachokiamini kwanza ni ile science ya magonjwa ya hospitali, nini madawa ya hospitali.
Na tukizidi kuendelea madawa ya hospitali, basi tutazidi kuteketea sana.
Tumwamini Mwenyezi Mungu kwa njia zote za madawa ya Kiswahili.
So what he believed that because this pandemic, what she believed that it's made from people. So we supposed to believe on God and to use the medicine from the, I mean the which is made from the local people.
Yes.
Yeah.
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 I think that the power of God has a higher vibration than the power of the virus.
Yes. Yeah. Anasema ndiyo kwamba ni nani, ni nguvu ya Mungu, lakini inaonekana kwamba hili gonjwa lina na nguvu zaidi.
Ndiyo maana limekusudiwa lihasiri umma mwingi sana, ni hawa watengenezaji, na kulitatua wenye wao pia hawaliwezi.
Is what she say. She say it's okay, but because it's just made with the people, and nowadays even the one who decide to make this pandemic, even now they just fail even to get the medicine for stop with the pandemic.
Yeah.
Yeah.
So she thinks that the best way is the natural medicine, of course, because maybe that now the Western countries developed vaccines, chemical vaccines, and they wish to vaccinate all the world population.
Yeah.
Does the madam know that?
Anasema unajua kama sasa hivi tayari wanasayansi washatoa madawa pamoja na chanjo. Je, anauliza hilo wewe unalielewa?
Nalielewa, lakini naona wanajisumbua bure tu,
She said that she know, but what she believe, it will never help. It will never help.
Okay.
Yeah.
Okay.
So what she say, we supposed to go back to God to pray and to use the medicine from the, I mean the local medicine.
Yes. Yes.
Yeah.
Yes. Yes.
Yeah.
Asante sana. Maybe you have an idea why this pandemic is happening now in this time. Do you think this time, this age in the mankind has a special meaning? There's a special reason for that the pandemic is now acting all around the world and maybe not 10 years ago. Huh?
Anasema unaweza kujua ni kwa nini hili gonjwa limekuja kutokea kipindi hiki. Kwamba labda unaweza kujua kwamba ni sababu zipi ambazo zinasababisha huu ugonjwa kutokea kipindi hiki.
kwa sababu ugonjwa hata ukatokezea kipindi hichi hapa, yani Zanzibar isiendelee.
Anachokiongelea duniani, kwa sababu ni gonjwa la duniani kwamba
Ndiyo, yani tutasema ni wageni wasiingie huko, ya maana wageni itabidi wabakie, watapobakia Zanzibar itaangamia.
yaani kwamba kwenye uono wako kwamba kwa dunia nzima, kwa sababu siliko dunia nzima, kwamba unahisi labda katika maono yako kwamba unahisi hili gonjwa kwa nini limetokea kipindi hiki kwa dunia nzima, kwamba kwa nini limetokea kipindi hiki, kwa sababu sio gonjwa la kwetu sisi, ni gonjwa la dunia nzima, kwamba kwenye maono yako yale, je, unahisi kwamba ni kwa nini hili gonjwa limekuja kutokea hii miaka?
Ndio, ndio,
Labda ni gonjwa ambalo lilishia watu kwamba linaweza kama mwanzo nilivyokuambia kwamba labda inaweza kutokea kwamba ulishaliota kwamba linaweza likaja kutokea na kinachoweza kusababisha kutokea ni nini,
ndio, hili gonjwa nililiona kama litakuja tokezea, lakini litapokuja kutokezea kuna wafanyaji ndio walolifanya, wataloliunda hili swali, na atapoliunda hili swali katu hawataweza kulihudumia tena, kulishughulikia kutoweka.
malengo yao kwamba katika.
Malengo yao jamii iangamie.
Yeah, he said that she's already seen this before, and the aim of these people who decide to Make this pandemic, it to make all the world to be gone. That the aim of these people who made this pandemic.
To make many people gone off the world.
Yeah. That they, according to her experience.
Okay.
Yeah.
Okay. So she did it see before that it will happen
Yeah, I think it's going to happen. Yeah.
Yeah, okay.
And
so you can see that this, you can say it is a kind of fate for the mankind.
Exactly.
Asante sana.
Karibu.
So I have heard in the spiritual movement of the world that the planet of the Earth now is going to switch in a higher vibration now. So the vibration of the atmosphere here is rising up. Did she know something about that?
The what? You can repeat?
That the vibration of the planet, of the Earth, the vibration is rising up, it's becoming higher, the vibration.
Anasema hii inaonekana kwamba hii hali ya mabadiliko pia inaenda juu. Je, hii kitu kwako wewe kwa muono wako unaweza ukaielezeaje?
Mwelezeaji wangu, tupambane na magonjwa yaliyotuingia kwa hali yoyote.
Kupambana na magonjwa yaliyoingia kwa hali yoyote.
Kwa hali yoyote. Kwa dawa za Kiswahili.
Okay, what is she saying? That we support to fight for each and everything which is coming with us, to us or the people, because if we just staying and depending on one things, almost you're gonna fail. So we're supposed to fight for enemy.
To fight for what? To fight for the light or for divine power?
For the light.
For the light.
Yeah.
So not fighting against the enemy, not fighting against the government.
Not fight for the government.
Yes.
Yeah, for the light.
So just fighting for the light.
Yeah.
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 Okay.
That she's believing.
Yeah.
Yeah.
Okay, asante sana. These are very good informations. And so I can bring the message to the Western world that we can trust in our believing in the Spirit, in God. And if we are sick, we can take natural medicine.
Kwa hiyo anasema anaweza kuambia dunia kwamba tunapambana, kinachotakiwa tumwamini Mwenyezi Mungu na tuamini dawa za asili.
Yeah.
So she say yes, it's a big yes from her.
Yeah.
Yeah.
Asante sana. Do you think after this pandemic, what do you think, what is the time, how long will the pandemic exist? Because many people now in the Western world, they have no more patience because so many governments, they, for example, they stop traveling in other countries. In Germany, for example, the restaurants are closed and many people are suffering because of haven't got any more work. You have an idea how long this time will last?
Anachokisema katika upeo wako uliopewa na Mwenyezi Mungu, unaweza kufikiria hili gonjwa la corona linaweza likaisha lini? Kwa sababu nchi za magharibi kuna watu wapo hawana kazi, maisha yamekuwa ni magumu. Je, wewe katika uono wako unahisi hili linaweza likaisha baada ya muda gani?
Hili tatizo linaweza likaishi kwa muda wowote, tena mara moja.
Linaweza likaisha.
Tukiendelea Likaisha, likamaliza kwa muda wowote.
Mara moja, tukiendelea kuzifanya huduma hizi hapa tunazozihitaji.
Kwa utataja. He said that if you're gonna follow all the situation, but she will mention what you supposed to follow. It will stop. So now she's going to mention what you supposed to follow in order to make it the pandemic to stop, to be finishing all the world. Vitu gani? Hivyo vitu sasa ndivyo tuvifuate.
Tuvifuate kuviandika, tuvifuate niviseme.
Uviseme. Yeah.
Sawa. Qurani, miti shamba hii. Nikuelezee niandike au nikuelezee?
Havitaje si kwa sababu nikivitaja humo virekodi vinakuwa vimo.
Nikutajie wewe sasa.
Unavitaja hapo, mimi namtafasiria kwa sababu kuna utaja vina humo na kuna nini. Yeah. Kwa cha kwanza tuseme Mwenyezi Mungu. Na tunarudi kwanza Mwenyezi Mungu. So the first, everyone to go back to the God. The second one, to use the local medicine. So now he's just going to mention the some of the medicine which we are supposed to use it, which is helping. Yeah. Ndi tunaanza sasa.
Yani karatasi bora tufahamu.
Ndimu. Wewe taja tuna
Nitaje tu? Haya, sawa. Mdimu, Swahili, ndimu, Kizungu, Vilele, karafuu.
Okay, twende. Okay, so you say we're supposed to use the lemon glass. I mean, sorry, the lemon or lime glass, and the cloves. You know cloves?
Cloves, yes.
So lemon glass, cloves.
Mkomwe.
Come on, what's that?
So there is the name of that medicine using in Swahili, but I don't know how you call it in English. Yeah, that's a hard time.
You can explain it later, maybe.
Okay, mkomwe.
Koko.
Mkoko. Hii mkoko ya nani?
Mikoko ya pwani.
Hii inaitwa
So
Kingine?
Mpepe.
There's a name is Mpepe. I don't know if you
Mpamba wake.
Mpamba wake. Maybe she will write later for us and they're gonna Google find in the Google. Okay.
Magome mbuyu.
Magome mbuyu. Mbuyu magome yake. Magome ubuyu, the baobab. Baobab. Okay.
Baobab. Baobab tree.
Yeah.
From Africa, yeah.
Yeah.
Okay. So
Chaichai.
And the lemon glass. You know the lime glass and the lemon glass.
Lemongrass.
Yeah.
Lemongrass. Yeah, I know it.
Lemon glass.
Yeah. Yeah. Okay. So you think in this kind we can avoid many dead people dying from corona?
Yeah, this one, According what she breathe, the medicine, it help.
Yeah. Okay. Okay.
It help.
But even in the Western world, not many people know this. So maybe many people will die of corona in the next time.
Yeah, that's why, because they don't know, and she's brave on that. It's better to find if it is there, so people they can use it. Yeah, for yeah.
Kibumbasi.
Also there is, we call it kibumbasi, but this is the medicine from the bush. We never know all the name of the So there is a medicine called kibumbasi.
Yeah, of course, of course.
Chakati.
Mchakati.
Okay. Asante sana.
Kisinde.
Kisinde.
Na fusha na jika.
So yeah, you say that just in that medicine you can help, lakini sana anaweza kupata hata aina nne tatu, sio zote kwamba lazima zirundike pamoja.
Zote.
Kwa hiyo kwamba kumaanisha kwamba nikikosa mbili kwenye dawa 10 kina nini nitakuwa sijapata tiba.
Pata zote.
Yaani mazingira mimi ninayotoka ninapata aina tano, wewe nitajia 10.
Ndio.
Nikipata zile tano nikizichanganya kuzipika kwamba sitaweza kusaidia, haziwezi kunisaidia.
Nasaidia.
Inasaidia. So you say that after getting those medicine, you just mix. It depends because you just mentioned like 10 and there is more, even 110. Even in my experience also, I know that it's even the
The glass from the guava. You know guava?
Not Yeah, okay.
Guava, guava fruits. Guava fruits.
Yes.
So then the glass mpera. Sina nyewe nasikia wengine wanasema ni nzuri.
Yeah,
Yeah. So there is a lot of, but even if you can get 4 or 5 and we mix together in the
We see here the alchemistic kitchen here.
Yeah. You put it here. And then you boil it.
Yeah. Okay.
After boil it, si ndo kufukiza sasa tunakwenda.
Ndio.
After boil it, make sure that it's boiled for 100 centigrade. So and then you just take the, here we are using the, how you call it? If you duvet, if you don't have duvet, you can use even maybe 2 bed sheets. So just if you are alone, gonna come with the medicine, put here, and then they just cover you with the bed sheet.
Ah, okay.
Yeah. So you can stay there, just bring the, how you call it, the vapor. So the vapor is gonna go straight through the nose and the mouth, and then when you stay there, you're gonna sweat.
Yeah. Ah, okay.
Yeah. So if we're sweating, I mean what we breathe, because that medicine, we just put it in the hot, and you're gonna sweat, and the vapor is gonna go to medicine, it's gonna go straight with the mouth and the nose.
Okay, I understand.
So it's gonna help.
Yeah, okay.
Yeah.
What is the experience from you here in this village, on this part of Zanzibar? There, did you have many patients here who have respiratory problems, for example?
With the
Which you think it could be COVID-19? Yeah, with the pandemic.
Pandemic in this area?
Yeah.
Eti kwa experience yenu ya mazingira ya hapa hii Mkwajuni, yani magonjwa la corona lilikuwaje, yani maambukizi yalikuwaje au yakoje? Kwamba tuna hapa yani tulipata wagonjwa au tuna wagonjwa wengi au ni vipi?
Hamna. Hatujapata.
You know the meaning of this one?
I know.
It's no. So you say that I the experience here in this area, there is no one have been get this case.
Okay. Yeah. Okay. Asante sana for this information.
Asante.
I will bring this message to Europe and all over the world. I'm very thankful that here in Zanzibar there are people that they are not full of fear, not afraid of what many medias are telling the people, because maybe you can tell her that many people are only listening to the television and they have no other way of inform. Huh? For example, not going to those people like you are, and they're just looking television for information.
Anachokisema kama unajua kwamba kwenye television kuna watu wengi ambao wanaangalia television na wanapata information kutoka kwenye television, lakini hawaji kwenu nyie ambao ni watu mliopewa upeo kama huu kwa ajili ya kuja kuwapa nasaha kama hiyo, kama ushauri. Kwa hiyo wengi wanakuwa wanabakia kupata information hizo za kwenye television tu.
Ndio, hamna.
Yeah, she says yeah, it is true. A lot of people, they just depending to the information from the television instead of coming here like you to listen to them and to advise them to what they're supposed to.
Yes, okay. Okay. Maybe you have any question to me?
Anauliza labda una swali kwake.
Mimi swali langu mie, tujitahidi sana kulishughulikia hili gonjwa lipate litoweke.
What he say, he don't have a question, but he have an advice to all the world. We support to work together to make sure that we're gonna win with this pandemic.
Okay.
Yeah.
Asante sana.
Karibu.
Yes. Asante sana for that interview. And yeah, I will spread this message into all the world. And I wish you here for your work good success and that you can help all the people who are open for this kind of help. And we can maybe hope that more and more people are open For the light, for the divine light, and also for the natural medicine.
Anasema natumai watu sasa wanaweza kwenda kwanza kufungua hizi huduma kwa ajili ya kuwasaidia watu, hizi huduma za asili hizi. You say, yeah, it's fine. Yeah.
Asante sana.